TAKUKURU imeweza kurejesha fedha na rasilimali zingine za umma kama ambavyo leo hii mtashuhudia hapa. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2020 nikiwa mkoani Iringa nilikabidhi shirika letu la ugavi wa umeme TANESCO vifaa ghafi vya umeme vya thamani ya shilingi bilioni 1.2 vilivyokuwa vimepotea na vingine vilikuwa mbioni kuchepushwa na kupotezwa kwa mbinu mbalimbali ambazo zimefanywa na baadhi ya wakandarasi waliotekeleza miradi ya umeme wa REA 2. Tukiwa pale nilitoa rai kwa wakandarasi ambao walitekeleza miradi ya umeme wa REA 2 lakini bado walikuwa wanadaiwa kwa kuwa hawakurejesha vifaa ghafi vya shirika letu la umeme nchini, yani TANESCO. Niliagiza kwamba wawe wamefanya marejesho hayo ya vifaa ghafi vya umeme ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya 30 Disemba 2020 hadi tarehe 12 Januari 2021. Wadaiwa hawa ni wale ambao awali, kwa mujibu wa taarifa ya awali, yani notice waliopewa na Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA, tangu mwaka 2017 walitakiwa wawe wamewasilisha kwenye shirika letu la ugavi wa umeme nchini TANESCO vifaa ghafi vya umeme vilivyobaki baada ya mikataba kukamilika mwaka 2017, lakini hawakufanya hivyo. Vifaa vinavyozungumziwa ni vile ambavyo ni mandatory spare parts and materials remained for uncovered scopes. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza agizo hilo, baadhi ya wakandarasi wamefika ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuhakiki na kutambua aina na idadi ya vifaa ghafi vya umeme wanavyotakiwa kuvirejesha katika shirika letu la ugavi wa umeme nchini. Wakandarasi hao ni pamoja na Derm Electrics Limited, JV States Grid Electrical Technical Works Limited, Nakuroi Investments na Urban and Rural Engineering Services Limited. Vile vile wapo baadhi ya wakandarasi ambao wamewasilisha taarifa zao za miradi ili zihakikiwe na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ndugu waandishi wa habari, tumeendelea kushirikiana na shirika letu la ugavi wa umeme nchini pamoja na REA pamoja na wakandarasi kuhakikisha kuwa vifaa ghafi hivyo vya umeme vinarejeshwa kwenye shirika letu la umeme nchini. Kutokana na ushirikiano huo, vifaa ghafi vya umeme mnavyoviona hapa mbele yenu hivi hapa katika ofisi au karakana hii ya TANESCO Mikocheni jijini Dar es Salaam vilitakiwa kurejeshwa TANESCO tangu mwaka 2017 na mkandarasi JV States Grid Electrical and Technical Works Limited. Vifaa ghafi hivi ni vifaa ambavyo vilibaki katika mradi wa REA 2 uliotekelezwa mkoani Kigoma, mradi ambao tayari ulishatekelezwa na mkataba wake kukamilika tangu mwaka 2017. Vifaa hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 420 leo na vikabidhi kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ugavi wa TANESCO wa umeme TANESCO Daktari Tito Mwinuka, nimeambiwa hayupo lakini yupo mwakilishi wake, kwa matumizi ya shirika letu. Vifaa tunavyovikabidhi ni transformer 30 zenye ukubwa tofauti tofauti pamoja na energy saver bulbs 20,000. Ndugu waandishi wa habari, natumia hadhara hii tena kurudia kutoa rai kwa wakandarasi wote wanaodaiwa ambao walitekeleza miradi ya REA 2 kutoa ushirikiano kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ya kuharakisha urejeshwaji wa vifaa ghafi vya umeme walivyovichukua bila idhini ya TANESCO au REA ili tuweze kuvirejesha vinakostahili kurejeshwa. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, kupitia operesheni na uchunguzi zilizofanyika katika shirika la ugavi wa umeme Tanzania, TANESCO kati ya mwezi Julai 2020 hadi sasa tayari kesi 5 zimeshafunguliwa mahakamani zenye makosa mbalimbali yakiwemo ya kulisababishia shirika la ugavi wa umeme TANESCO hasara ya shilingi bilioni 2.7. Ndugu waandishi wa habari, ninatoa shukurani kwa ushirikiano tunaoupata kutoka shirika letu la ugavi wa umeme nchini TANESCO, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na wadau wengine waliorahisisha ukusanyaji wa ushahidi kwa kesi hizi 5 nilizozitaja hapo awali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.